Halo, Bwana Yesu Kristo asifiwe, mtumishi wa Mungu au mtu wa Mungu popote pale ulipo. Watu wa dini zote, uwe ni Mroman Katholiki, uwe ni Moravian, uwe ni Mpentekoste, uwe ni MKKT, uwe ni Mwanglikana, Muislamu au usiye Muislamu, uliye na dini ama usiye na dini, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mungu ametupa neema siku ya leo ya kujifunza maneno yake tena kwa muda mfupi. Katika robo saa hii nina somo linaitwa kalenda za rohoni. Roho Mtakatifu amenivuvia leo tena kusema na wewe kwa habari ya kalenda za rohoni. Kalenda za rohoni, kalenda za rohoni. Somo hili linatoka katika andiko mama kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 8 kuanzia mstari wa 22. Mwanzo sura ya 8 kuanzia mstari wa 22 imeandikwa: muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hali, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Biblia inasema muda nchi idumupo, kuna wakati na majira mbalimbali. Nyakati hizi ndio kalenda halisi mbalimbali. Kuna kalenda ya kupanda, kuna kalenda ya kuvuna, kuna kalenda ya joto, kuna kalenda ya baridi. Kwa hiyo dunia imeongozwa katika kalenda. Dunia inaongozwa na kalenda. Lakini kalenda zote zinazoongoza dunia ni kalenda ambazo zimetokea kwenye ulimwengu mama, yaani ulimwengu wa roho. Kama unavyofahamu, kuna ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa rohoni. Ulimwengu wa mwili ndio huu tunaoweza kuugusa na kushika vitu, ni ulimwengu tunaoishi leo wanadamu, ni ulimwengu unaoonekana kwa macho. Lakini kuna ulimwengu mwingine wa rohoni, ulimwengu ambao ndio wa kwanza. Ulimwengu wa rohoni ndio ulimwengu ulioumba ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa rohoni ni ulimwengu mama, ni ulimwengu wa awali, ni ulimwengu wa kwanza ambao wenyewe ndio matokeo yake, photocopy yake ndio ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo ulimwengu wa mwili tunaoishi huu ni ulimwengu wa muda mchache, ni ulimwengu wa temporary ambao ni photocopy, ni ulimwengu photocopy ambayo original yake iko katika rohoni, ambayo original yake ni ulimwengu wa rohoni. Kwa hiyo ni ulimwengu ambao umeiga kila kitu, imetolewa kama photocopy ya kilichopo katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo sasa maandiko yanasema kwenye kitabu cha Mwanzo, muda nchi idumupo, nchi yoyote inapodumu kuna majira na kalenda mbalimbali. Lakini pia utaona kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 3, Mhubiri sura ya 3, Mhubiri sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 8 imeandikwa: kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokukumbatia. Mstari wa 6, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kurarua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena, wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani. Maandiko yanasema kuna nyakati, kwa maana ya kuna kalenda kadha wa kadha, kalenda nyingi sana ambazo zipo katika ulimwengu tunaoishi kwa macho. Lakini ulimwengu huu ni ulimwengu photocopy kama nilivyokuambia. Kuna ulimwengu wa awali, yani ulimwengu wa roho ambao ndio ulimwengu mama. Mungu alipokuwa anaumba nchi, alikuwa anaumba kutokea ulimwengu wa rohoni. Mungu alikuwa kwenye ulimwengu wa rohoni, ulimwengu wa awali, akiwa anaumba nchi, anasema iwe maji, liwe anga, iwe milima. Akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Alipokuwa anasema na kuumba hivyo, yeye anaumba, alikuwa katika ulimwengu wa roho, akaumba vitu vikamanifest, vikadhihirika kwenye ulimwengu wa mwili. Kama unavyoweza kujua, kuna miaka mingi ulimwenguni, lakini kimungu kuna nyakati kubwa nne. Kuna nyakati ya kwanza, kuna nyakati ya pili, kuna nyakati ya tatu, kuna nyakati ya nne. Nyakati ya kwanza ni ipi? Nyakati ya kwanza ilikuwa ni nyakati ya ulimwengu wa roho, ni nyakati ambayo hakuna jambo lolote la mwili, hakuna chochote kilichovaa mwili. Ni nyakati wa roho, ni nyakati ya ulimwengu wa rohoni, nyakati wa Mungu mwenyewe, hakuna cha mwili chochote kilichoweza kuishi. Ni nyakati ambayo Mungu alikuwa anaishi kwenye enzi yake. Ni nyakati ya ulimwengu wa roho kabla ya uumbaji. Nyakati ya kwanza ikapita, ikaja nyakati ya pili. Nyakati ya pili ni nyakati ambazo Mungu akaanza uumbaji, wanadamu akavaa miili na shetani akaasi mbinguni, akafukuzwa, Shuka duniani. Kwa hiyo ni nyakati ambazo Mungu ameanza uumbaji, kudhihirisha, kutoa ulimwengu wa roho kupeleka kwenye ulimwengu wa mwili, kutoa fotokopi vya rohoni kuvipeleka mwilini. Na ndio nyakati ambazo akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu, akamtengeneza mwanadamu kwa mfano yake. Kwa hiyo mimi na wewe kama wanadamu, sisi tu mfano wa Mungu. Maanake ukitaka kumwangalia Mungu leo, uniangalie mimi au nikuangalie wewe, ndivyo Mungu alivyo. Kwa maana gani? Mimi ni mwanadamu, nina pua, nina mdomo, nina macho, nina kichwa, nina mikono, nina moyo. Na manake Mungu ametufanya sisi kwa mfano wake. Kama sisi wanadamu ni fotokopi ya Mungu, manake Mungu naye ana mdomo. Na ndio maana maandiko yanasema maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Manake Mungu naye ana mkono. Manake maandiko yanasema mikono ya Mungu huwagusa watu walio mbali. Manake Mungu naye ana macho. Manake macho ya Mungu hupiga mbio kote kuwatafuta waovu. Unaona, Mungu naye ni sisi ni fotokopi ya Mungu. Kwa hiyo Mungu ni asili kutokana na sisi. Hiyo ni nyakati ya pili ambayo Mungu amemuumba mwanadamu, akaumba ulimwengu wa mwili, vitu vikaanza kuonekana kwa macho. Nyakati ya pili ikapita, ikaja nyakati ya tatu. Nyakati ya tatu ambayo imetengenezwa kutokea kwenye nyakati ya pili. Kumbuka nyakati ya pili mwanadamu alipotengenezwa akatenda dhambi na shetani akaasi duniani, akamtawala mwanadamu. Mwanadamu akauza utu wake, akauza utawala wake wa duniani, akauza mali zake duniani, akauza personality yake kwa shetani. Shetani akakamata miliki kwa 100%, akaanza kuitawala ulimwengu, akaanza kumtawala mwanadamu katika mambo yake yote. Hiyo ni nyakati ya pili ilipopita, ikaja nyakati ya tatu, nyakati ambayo Mungu ameandaa mpango wa kumkomboa mwanadamu. Ni nyakati ambayo Mungu mwenyewe aliamua kushuka akavaa mwili kama Mungu mwana, na tukauona utukufu wake. Alipovaa mwili kama Mungu mwana akaleta wokovu msalabani. Ndio Mungu akaamua kufa msalabani kama Yesu Kristo ili aweze kuwakomboa wanadamu. Hiyo ni nyakati ya tatu. Ni nyakati ya wokovu ulioletwa na Mungu wetu kupitia mwili wa mwanadamu. Hiyo ni nyakati ya tatu, lakini nayo inapita sasa. Nyakati ile ya tatu inapita, inakuja nyakati ya nne. Ni nyakati ambayo kuna mpishano sasa, mpishano wa karibu kati ya nyakati ya tatu na nyakati ya nne. Nyakati ya tatu mwanadamu amekombolewa, inapita, inakuja nyakati ya nne sasa ambayo tayari wokovu umesambaa duniani, lakini inakuja nyakati ambayo injili ya wokovu itahubiriwa duniani kote. Injili ya wokovu itahubiriwa na wanadamu kama watumishi wa Mungu. Injili ya wokovu itahubiriwa na malaika watakatifu kama watendakazi wa Bwana. Hiyo ni injili ambayo itakusanya Waislamu, itakusanya wa Moravian, itakusanya wa KKKT, itakusanya wa Roman Katoliki, itakusanya wasio na dini, itakusanya waabudu sanamu, itakusanya Wahindu, itakusanya Wabudha, itakusanya wote, watu wote, Wayahudi wote, itakusanya wanadamu wa kila namna duniani, itaanza kuwaleta pamoja. Mungu analikusanya kanisa lake kwenye nyakati ya nne ambayo tunaiendea sasa hivi. Kuna mpishano kati ya nyakati ya tatu na nyakati ya nne ambayo tunaiendea, ambayo injili ya wokovu ambayo Yesu Kristo mwenyewe ameamua injili yake ihubiriwe kupitia malaika watakatifu ambao watavaa miili kama wanadamu. Kuna wahubiri wataibuka duniani, wataonekana ni wanadamu wa kawaida, watakula kama wanadamu, watacheza kama wanadamu, watasema maneno kama wanadamu, wataomba kama wanadamu, watakuwa na madhaifu ya kiwanadamu, watatenda kama wanadamu, lakini ndani yao ni roho za malaika watakatifu wa Mungu waliovaa miili. Unakumbuka habari ya Sodoma na Gomora vizuri. Mungu alipokuwa anaichoma moto Sodoma na Gomora, alituma malaika wake wawili. Walikwenda malaika wawili kama wanadamu. Walipofika kwa Abrahamu, wakatengenezewa nyama wakala, wakanawa miguu yao kwa maji, wakakaa kwenye makochi kusubiria chakula. Wakasema kabisa, tunakwenda Sodoma na Gomora kuichoma moto. Wakamtoa Lutu, kama unavyoweza kujua vizuri, walimtoa Lutu, wakamwambia Lutu twende, wakamshika mikono, lakini ni malaika, wakaenda kuichoma Sodoma na Gomora. Ndio hivyo Mungu nyakati hizi ameachilia malaika wake watakatifu, malaika wa kuhubiri Injili, malaika wa kusema kweli ya Mungu. Na pia Bwana ameachilia wanadamu wenye Roho Mtakatifu watakaoisema Injili, watakaoisema Injili ya wokovu ihubiriwe duniani kote. Itahubiriwa pande zote, itahubiriwa mashariki, itahubiriwa kaskazini, itahubiriwa na kusini, itahubiriwa na magharibi, itahubiriwa kote, na kila atakayesikia atachoma moyo wake ili kuelekea msalaba. Na hiyo ni nyakati ya nne, ni nyakati ambayo injili ya wokovu itahubiriwa kwa watu wote. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hizo ni nyakati nne za kimungu, lakini duniani kuna miaka mingi sana. Lakini utaona sasa kila jambo lote la kalenda za rohoni inaleta mpaka mwilini. Kila jambo lolote linalotokea mwilini ni matokeo ya kalenda za rohoni. Hakuna jambo linalotokea mwilini, hakuna jambo linaloanzia mwilini. Kila jambo, kila kitu, kila udhaifu, kila magonjwa, kila furaha inaanzia rohoni, inadhihirika mwilini. Utaona kwenye Biblia kitabu cha Ufunuo wa Yohana kuanzia sura ya 8 mstari wa 6.
Ufunuo Yohana sura 8 mstari wa 6, utaona malaika saba wa baragumu, malaika saba wa baragumu za Mungu. Maana yake ni malaika saba wa kalenda za Mungu ambao walikuwa wakipiga baragumu ya kwanza inafungulia mambo fulani fulani kutokea. Akaja malaika wa kwanza kwenye Ufunuo sura ya 8 kuanzia mstari wa 6. Malaika wa kwanza akalipiga baragumu, kuna baadhi ya mambo yakafunguliwa pale yakaanza kutokea. Akaja malaika wa pili akalipiga baragumu, kuna mambo yakafunguliwa yakaanza kutokea. Malaika wa tatu akapiga baragumu, kuna mambo na matatizo yakatokea duniani. Malaika wa nne akapiga baragumu, kuna shida zikaja duniani. Malaika wa tano atapiga baragumu, kuna matatizo yatakuja duniani. Mpaka malaika wa sita akapiga baragumu, kuna vitu vilifunguliwa kutokea kuzimu vikaachiliwa kuwatesa ulimwengu. Malaika wa saba kwenye Ufunuo sura ya 11 kuanzia mstari wa 15, malaika wa saba akapiga baragumu naye akaruhusu mambo fulani fulani. Hao ni malaika saba wa kalenda za Mungu. Mungu naye ana kalenda zake, kama ilivyo Mungu ana kalenda zake, shetani naye ana kalenda zake. Ana kalenda zake maalum ambazo anaziachilia kwa vipindi. Anajua saizi dunia imetua, dunia ina utulivu wa amani. Niipige dunia kwa magonjwa hatarishi, niipige dunia kwa virusi visivyoweza kutibika, niipige dunia kwa matatizo kadha wa kadha. Kuna watu wanahisi kwamba virusi, kwa mfano virusi vya corona ndio vimekuja kumaliza dunia. Hapana, hii ni ndogo sana. Kuna matatizo yatakuja kuibuka baadaye. Kuna kalenda za uovu zitaachiliwa baadaye, na Mungu anaziruhusu ziachiliwe ili awakusanye watakatifu wake. Mungu anaruhusu ziachiliwe ili ajitukuze katikati ya uovu. Mungu ana desturi moja, anaweza akaruhusu matatizo yaipige dunia au shida zimwandame mtu, alafu akajitukuza katikati ya shida hizo, akajiinua katikati ya shida hizo. Mungu wetu ni Mungu anayependa sifa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo sasa dunia hii inaongozwa na kalenda, lakini kalenda zote zinaanzia rohoni. Kalenda zote zinaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Hakuna jambo linaloanzia mwilini hata moja. Hata sisi kuumbwa kumeanzia rohoni. Unaona, jambo lolote lililo katika ulimwengu wa mwili tunaliishi leo ni fotokopi ya rohoni. Biblia inasema wazi. Uniona leo tuna viti, tunakaa kwenye kiti. Mungu anasema mbinguni ndio kwenye kiti chake cha enzi. Unaona duniani leo tuna mavazi. Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya, nguo zake, mavazi yake akaitandaza mbingu. Unaona, kwa hiyo jambo lolote tunaloliishi mwilini limeanzia rohoni. Kwa hiyo kuna kalenda za kiwanadamu ambazo zinaongozwa kutokea rohoni. Zinaweza zikawa nzuri ama zikawa mbaya. Kama Mungu alivyokuwa na baragumu saba, kama Mungu alivyokuwa na kalenda saba, ambazo kalenda zote zitakuwa zinapigwa kwa awamu. Ikipigwa ya kwanza inaruhusu mambo fulani fulani. Ndivyo ilivyo hata muovu naye, hata ibilisi naye ana kalenda ambazo anaziachilia kwenye maisha ya watu. Ana majira na nyakati ambayo anaachilia kwenye maisha ya watu. Unaweza ukawa umeishi vizuri kwenye familia yako, lakini ibilisi akajua tu nyakati hizi kaka Francis ama dada Eliza ama mtu fulani ameishi kwa utulivu, ni wakati wa kumletea ghasia kwenye maisha yake. Anaruhusu machafuko kwenye familia, anaruhusu misiba ya mfululizo kwenye familia, anaruhusu shida na tabu kwenye ndoa yako, anaruhusu matatizo na hasara kwenye biashara. Kwa hiyo kila kitu kinakuwa na kalenda, kinaongozwa kwa kalenda, kinaongozwa kwa nyakati, kinaongozwa kwa nyakati. Ni mapenzi ya Mungu siku ya leo unayesikia sauti hii, nyakati zozote ambazo shetani ameziandaa kwenye maisha yako zisifanye kazi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Na nyakati zozote ambazo Mungu ameziandaa kukuletea mema, nyakati za mema, nyakati za kufurahi, nyakati za kukusanya mawe, Mungu aziruhusu zije kwako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu aruhusu nyakati njema katika maisha yako. Kalenda za ubaya naziweka mbali na wewe kwa damu ya Yesu Kristo. Namuomba Bwana kwa mamlaka ya jina la Yesu, kalenda za ubaya ulizocholewa, kalenda ulizotengenezewa na kuandaliwa, wamekuacha mwaka huu 2020 wakijua ni mwaka wako wa kuenjoy, wanakusubiri mwaka 2022 ili wakutie kilema, wanakusubiri mwaka 2021 ili wakutie upofu, wanakusubiri mwezi wa 7 mwaka 2021 ili waharibu ndoa yako, ili waichukue nafsi yako, ili waharibu miguu yako, ili wakutengenezee ajali. Ninaomba kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ajali zozote za rohoni zilizotengenezwa kutokea kwenye kalenda za kuzimu, kwenye kalenda za muovu, na ziharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Tabu za maisha zote zilizoandaliwa kutokea kwenye ulimwengu wa roho, kwenye upande wa giza, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninaomba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kila mapando, kila shida mbalimbali zilizoandaliwa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, point inayotumika kukulimoti wewe, point inayotumika kukuongoza wewe kutokea kwenye ulimwengu wa roho mchafu, kutokea kwenye ulimwengu wa roho wa giza, ninaagiza kwa mamlaka ya jina la Yesu, na wasambaza malaika mashariki, na wasambaza malaika magharibi, na wasambaza malaika kaskazini, na wasambaza malaika na kusini, na wasambaza malaika magharibi, na wasambaza malaika pande 4 za dunia, pande 8 za dunia, pande 16 za ulimwengu, na wasambaza malaika kwa Kwa damu ya mwana kondoo. Kila baya uliloandaliwa bila wewe kujua, kila chafu lililoandaliwa bila wewe kujua, magonjwa yaliyotengenezwa kwako, shida iliyotengenezwa kwako, madeni yaliyoandaliwa kwako, balaa, nuksi na mikosi na bahati mbaya zote, kuteleza, udongo wa utelezi ulioandaliwa kwako, umekaa kama kalenda, unasubiri siku yake itokee, inasubiri siku na tarehe na saa na muda ili ajali ile idhihirike. Na agiza kwa mamlaka ya jina la Yesu, na watuma malaika watakatifu, wao wana uwezo wa kuona, wao wanaweza wa kuona vilivyoandaliwa vibaya kwenye ulimwengu wa roho. Na waagiza malaika, vunja kila kazi za giza za mtu huyu anayesikia sauti hii, aliyeandaliwa kalenda rohoni ili aharibiwe maisha, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, na kwenda kinyume na kila kazi za giza kwa damu ya mwana kondoo. Kalenda za kuichafua ndoa yako, kalenda za kuharibu mitaji yako, kalenda za kuharibu utumishi wako. Wanajua kabisa umeanza kiu ya kumtumikia Mungu, una kiu ya kumtumikia Mungu, wamekutengenezea mwanamke baadaye, wamekutengenezea mwanaume baadaye, wamekutengenezea mtego baadaye, ambao kuna level utakayofika lazima uteleze, umtende Mungu dhambi na uondoe utauwa wako. Na agiza kwa mamlaka ya jina la Yesu, yoyote aliyeandaliwa anayesubiria kalenda, na vunja kila kazi zake kwa damu ya mwana kondoo, naondoa na mtia upofu kwa mamlaka ya jina la Yesu, hawatakuona katika ulimwengu wa roho. Na agiza kuanzia sasa. Baba Mungu, naomba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, mtu huyu anayesikia sauti hii kwa mamlaka ya jina la Yesu, zile kalenda zako Mungu ulizomwandalia, zile kalenda za mema, zile kalenda za mazuri, maana Mungu umesema unatuwazia mawazo mema, yale mawazo mema unayomwazia mtu huyu kwa kalenda na wakati wake na saa yake, ninakusihi Bwana imfikirie, apate neema kwenye biashara yake, apate neema kwenye ndoa yake, apate neema kwenye maisha yake, apate neema kwenye utumishi wake, apate neema kwenye ajira yake, apate neema kwenye kilimo chake, apate neema kwenye ujasiriamali wake. Umtunze Bwana kwa mkono wako, Roho Mtakatifu umtunze kwa uvuli wako, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru kwa neema yako kwa jina la Yesu. Asante Bwana kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo duniani tunaishi kwa kalenda, lakini kalenda zote za duniani zinaongozwa kutokea rohoni. Zozote unazoziishi, mambo yote unayoyaishi yanatokea katika ulimwengu wa roho na kudhihirika katika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo rohoni kuna kalenda ambazo viumbe wa rohoni, malaika watakatifu, majini na mapepo wanaweza kusoma zile kalenda wakajua mtu fulani ameandaliwa kalenda mwezi wa 7 mwaka 2021 ya kupata ajali katika makutano ya barabara au anapovuka barabara, ameandaliwa kalenda hiyo. Kwa hiyo wanajua kabisa kwamba mtu huyu tarehe fulani anatakiwa avuke barabara ili kalenda hii itimie. Lazima mtu huyu anatakiwa atunge mimba ili tumuue yeye na mtoto wake akiwa tumboni. Kwa hiyo wanajua kabisa mwaka 2020, mwaka 2021 mwezi wa 9 anatakiwa ajifungue. Kwa hiyo wanasababisha, wanaweza wakaruhusu kabisa ukabeba ujauzito mwezi wa kwanza, ukabeba ujauzito mwezi wa pili, ukabeba ujauzito mwezi wa tatu, ukaenda mwezi wa 4, ukaenda mwezi wa 5, ukaenda mwezi wa 6, ukaenda mwezi wa 7. Unapofika mwezi wa 8, wanayaandaa mazingira yote ya kutimiliza kalenda zao. Unapofika mwezi wa 9, unapotaka kujifungua tu, kunaanza kuwa na complication katika kujifungua, kunaanza kuwa na matatizo katika kujifungua. Unakimbizwa hospitali, mara unalazwa wiki 2, unalazwa siku 3, unalazwa siku 4. Unapotaka kujifungua wanasema haiwezekani kwa njia ya kawaida, tumpeleke kwenye operation. Wanajua kabisa kwamba kalenda imeandaliwa tangu mwezi wa kwanza, wanasema mwezi wa 9 atajifungua kwa operation na tutapata pale nafasi ya kumuua yeye pamoja na mtoto wake. Kwa hiyo unapoingia theater, unaingia kwenye kalenda zao. Wewe unajua unaenda kujifungua, ndugu anajua unaenda kujifungua, bila wewe kujua kwenye ulimwengu wa roho unaingia kwenye kalenda zao, unaingia kwenye mtego wao. Unapofika theater, wanapofanya operation, baadaye inakuja taarifa ni bahati mbaya mama na mtoto. Usijue kwamba ni kalenda imeanzishwa, ni kalenda imetengenezwa, lakini malaika watakatifu, malaika upande wa Mungu wanaweza kuzichungulia kalenda zote. Roho Mtakatifu anaweza kuzichungulia kalenda zote. Roho Mtakatifu ni moto, Roho Mtakatifu ni mafuta ya Mungu, Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu, Roho Mtakatifu ni uwezesho, Roho Mtakatifu ni tawi la isopo. Yeye ni muweza wa yote na ndio anayedominate mafaili yote ya ufalme wa Mungu kwa sasa. Ukimtumia yeye, anaweza akakufunulia katika ndoto, anaweza akakufunulia kupitia watumishi wake, anaweza kukufunulia katika masomo mbalimbali, mfano hili nalokufundisha, anaweza kukufunulia kutumia watu kadha wa kadha. Roho Mtakatifu ni Mungu, anayaona yajayo kuliko sisi, anaweza kutusaidia. Yeye ni msaidizi wetu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo sasa unaingia kwenye kalenda yao, Na ndio maana ni vizuri sasa Mungu anapoleta neno lake huwa haliji bure, lina maana na tafasiri yake. Unatakiwa ulitumie ili utendee kazi. Utakaposikia somo kama hili na kuomba, kuambia malaika watakatifu, kumwambia e Mungu Baba, nakusihi kalenda zozote za giza nilizoandaliwa, naomba Bwana uzivunje vunje kwa jina la Yesu. Naomba Bwana nisiingie kwenye kalenda zao, nisiingie kwenye kalenda zao, nisiingie kwenye kalenda zao. Unapokuwa unaomba hivyo, Roho Mtakatifu anakusikia, malaika watakatifu wanakusikia, wanatendea kazi. Wakiandaa kalenda zinakuwa hazina nguvu, malaika wa vita anasimama na kukuzuilia na kusema, mtu huyu amekataa hii kalenda, ibomoeni kalenda yenu, ibomoeni kalenda yenu, hatoingia kwenye hii kalenda, huyu mtu ameikataa kalenda. Haleluya! Kwa hiyo sasa Mungu anapoleta neno, maana yake anataka kumsaidia mtu fulani. Mungu akubariki sana katika ujumbe huu, uubebe na kuutumia kama vile. Soma Biblia, soma maandiko ya Mungu, muombe Mungu na Mungu atakusaidia. Na kuombea heri katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. God bless you. Amen.